Labda ukiangalia katika msimamo wa ligi mnaonekana mnawafukuzia wapinzani wenu ambao wanaongoza Young Africans. Unadhani ni kwa kiasi gani mnao nafasi ya kutoa ubingwa msimu huu?
Wasipo tunawaomba waje. Ubingwa unanoga wakati ukimfunga mtu, sio juu ya meza. Kwa hiyo tunaomba waje ili waweze kucheza na sisi tukaweza tukapata ubingwa.
Lakini wamesema kwamba hawachezi wao kwa namna yoyote ile, hawataki kucheza huo mchezo. Nyewe kama Simba mnasemaje?
Sisi tunawaomba waje, lakini kwa kanuni wapende wasipende, lazima watakuja. Wanategemea tu kwamba Simba ikiteleza kidogo, basi wajue kwamba hata kama Simba ikiwafunga bado wao watachukua ubingwa. Wanachokataa sio kufungwa na Simba, wanachokataa ni kufungwa na Simba na kukosa ubingwa.
Hii nyewe kama Simba haiwapi pressure kwenye michezo yenu ambayo imesalia?
Inaleta pressure, sio kwamba haileti pressure, lakini wachezaji wetu ni wazuri. Wachezaji wetu vile vile wanajua umuhimu wa kuweza kuchukua ubingwa huu wa NMB, NBC na vile vile kuchukua ubingwa wa Afrika, na inshallah Mungu akijalia tutachukua na ya CRDB. Kwa hiyo wachezaji wanajua muhimu, ndio maana wanajituma sana.
Maoni yako mara baada ya barua ya Young Africans kurudishwa majibu kutoka CAS na wameambiwa kwamba warejee kwanza kwenye TFF na bodi ya ligi, lakini wao pia leo Young Africans wametoa barua kwamba mechi hiyo hawaitambui.
Sasa kama wewe mtambui babako, basi wewe utamtambua nani? TFF ndio wanayo shughulika na mpira. Sasa itakuwa ni maajabu kwamba na TFF agizo likitoka CAF sawa, sisi hatuwatambui, inawezekana. Sasa wawe watu wazima wale wanatakiwa wajue kanuni na sheria kuweza kuendeleza mpira. Kama kweli wana nia ya kuendeleza mpira, wasiwe wanaandika barua ambazo hazileti maana yoyote.